Bana, si tumetoka kuaibishwa, si ndio?
Kabisa, eh.
Kuna hawa wasichana wanaenda kutuaibisha kwa mazishi na harusi. Hizi tabia muache, wacha tuwataje.
Wawache.
Kuna wasichana wanarudianga food kama umechange nguo. Ukishakula unaenda unabadilisha nguo unarudia food.
Bana, walai hawa watu si wabadilike tu.
Hawa ni akina Grace, Salome, Ann na Jane. Hiyo tabia muache, mnatuaibisha.
Na ni wasichana.
Unarudia unaenda kukula kuliko wenye watu wanafanya harusi ama wenye wamekufiwa.
Ah.
Kuna wasichana wengine wanafichanga chapo kwa hii mfuko ya jampa.
Walai tena.
Eh? Unapitana na mtu ananuka chapo na mafuta.
Unashindwa.
Kwani ukulangi kwenyu?
Ah.
Ani akina Faith, Dama, Magi na Immaculate.
Kwani wote ni mademu?
Ni madem, hiyo tabia unaficha aje chapo kwa jampa? Wacha aibu ndogo ndogo bana.
Ai.
Hivi vijana tunaumia. Kuna madem pia wanaendanga wanapakua chakula ni kama wanakula kila mtu. Mtu anajaza sahani inajaa hivi.
Nkani, yani nikaa alikuwa ameitwa peke yake.
Ni kama alikuwa ameitwa peke yake. Ani akina nani?
Ai. Badilike.
Ani akina Lydia, Janet, Mary na Sharon. Mwache hiyo tabia bana. Mna tabia mbaya sana.
Bana, bana.
Unakula unakula kuliko wenye boma. Enda huko.
Walai.
Sasa kuna hawa mwisho, kuna hawa wanaenda kulamba sahani. Mtu akimaliza kukula chakula ilikuwa na stew mzuri analamba sahani.
Hadi huyu adhani kwani sahani aliosha.
Eh, sahani ni safi ni kai ilioshwa. Yaani akina Masi, Christine, Eva na Monica. Hiyo tabia muache bana.
Badilishe, ai.
Eh, tutakuwa tunaenda hizo vitu, msikuwe mnakuja kwa hizo vitu ba. Mnatuaibisha, acheni ufala.